Moja ya kauli ambayo aliweza kuizungumza Diamond Platnumz kuhusiana na sakata zima la Mzee Abdul Juma kwamba yeye sio mzazi wake bali ni mlezi. Alisema kauli moja kwamba alianza kujua ukweli huo kwenye miaka ya 2000 ambapo aliweza kumtembelea baba yake huyo mzazi, yani Nyange, katika soko lake la kuuza mchere, ambapo aliweza kumtembelea na akajua kwamba huyo ndio baba yake na kuanza kufuatilia vitu kama hivyo. Sasa Mzee Abdul ameweza kujibu hiyo hoja kwa kauli yake moja, na kupitia hapa nitakusikilizisha kile ambacho ameweza kukizungumza na kukijibu kuhusiana na hili sakata zima kwamba huyu sio mzazi wake bali ni mlezi wake. Mtazamaji, dunia ina mambo mengi sana ambayo wakati mwingine inaweza kukufanya uchanganyikiwe mpaka ufe, lakini ukiwa na nguvu ya Mungu basi utastahimili yote hayo. Hebu msikilize hapa Mzee Abdul Juma akijibu hii hoja kwamba yeye ni alikuwa ameanza kujua ukweli kwenye miaka 2000. Aliweza kujibu hapa akisema hivi:
Kwanza mimi kabla ya yote siwezi nikaongea sana. Kwanza namshukuru alipokuwa mpaka alipofikia, na nikiwa baba mlezi, mimi na imani itakiwa akae anishukuru sana kwa kuniita baba mlezi. Mimi na imani kwamba ndani ya mimba hata ya mama yake, kama ningekuwa nimetoa neno kauli tofauti jinsi ilivyo, na imani angeitoa. Lakini nimpa support mama yake nikakubali, mpaka akaja ikawa Nasibu ikawa Diamond kama Diamond, na mpaka ikatamka mimi ni babake mlezi. Kwanza mimi nasema nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana. Ya, nashukuru sana.
Moja ya kauli ambayo Diamond Platnumz aliitoa akiwa anahojiwa na Wasafi FM, alisema kwamba yeye kama yeye yuko tayari kumsaidia huyo baba wake wa hiari, yani Mzee Abdul Juma, akihitaji msaada anaweza akamsaidia kwa namna yoyote ile na kwa nguvu yoyote ile anaweza akamsaidia ili tu Mzee Abduli aweze kuendelea na mambo yake yakae sawa. Sasa Mzee Abduli na yeye aliweza kujibu hii hoja au aliweza kujibu hii kauli kwa jinsi alivyojaliwa yeye. Sasa jinsi alivyoijibu, hebu sikiliza hapa mtazamaji, jinsi alivyojibu Mzee Abduli. Inawezekana ukashindwa kuelewa anamaanisha nini, lakini kwa mtu ambaye anaelewa anajua nini kuhusiana na mtu anavyoongea kwa kauli na jinsi sura inavyoonekana, utaelewa nini anamaanisha huyu mzee. Aliweza kujibu hiyo hoja akimaanisha, na alijibu kwa kishindo sana. Hebu sikiliza hapa yeye alivyoweza kujibu.
Unajua kishia kwa riziki akiriki. Mimi na imani kwa kuta za Allah na Mwenyezi Mungu, na imani amenifungulia. Sababu kanikana mamake amedai kwamba mimi ni baba mlezi, na mimi nazungumza kusema sasa hivi Nasibu kweli mimi babake mlezi, lakini ana uwezo wa kunilipa mimi tangu nilipotoka mpaka alipofikia sasa hivi, na alishindwa kunipa sapota kabla ya aliyopata magari kina Ngurumo, aliwasaidia mamake kwenda India, alimsaidia aliyoimba, kaniacha mimi naumwa na miguu mpaka sasa hivi sijajua matarajio yake, na mpaka sasa hivi nakuja kutajia kama mimi ni babake wa hiari. Ilikuwa nisaidie muda tu kabla ya kuzungumza, ila tu mimi nazungumza kama mimi sihitaji msaada wake, sina haja ya msaada wake. Tapata msaada kwa watoto wangu yale waliojitokeza wa nchi wa nje na ndani ya nchi ya nje, tapokea kwa roho moja. Yeye sio Mungu. Maisha yangu hajawahi kunisaidia chochote, ni maisha yangu kama maisha yangu, hajawahi kunipa support aina yote zaidi kitendo ambacho nilivyoenda siku ile katika station yake nikafungua na kunipa kitanda, ilinisaidia. Nimesema kama nimeenda kwa Bakhresa kuomba msaada, basi naye nifanye hivyo, lakini hakuwa na kiwango cho baki. Ila Nasibu ana adabu, katamka katika television sijapenda, ila kweli nimejua kwamba yule yuko na mama yake, afu yule karogo na mama yake. Kweli hapo nimejua itakia nifuate mimi kama baba. Baba imetokea hivi, kaza bin kaza, baba tuyaacha, tufanye hivi, twende hivi, lakini ajinadi kutokana na pesa anaweza kunisaidia mimi. Sijui mamake alonga, mimi nasema sihitaji hela yake na asinipe hata senti tano, na hata nikifa sije kunizika, na watu wangu wa kunizika nitafaiziwa nikiwa kama Muislamu, Akiwa Mkristo watu watanisaidia. Yeye sio kama yetu tajiri aliyokuwepo tu. Kuna matajiri wengi waliokuwepo na Shia. Ila anazungumza kwa kutwa ya Mwenyezi Mungu na Allah mwenyewe na kamera yako naichukua hii. Anamwachia Allah haini mabarika kila kitu aliyokitenda yeye. Basi na yeye alivyokaa naye na mama yake. Sina la kuongea zaidi ya Mwenyezi Mungu, nimemwachia peke yake. Mungu achaitwe Mungu. Na mtihani uliopata mwaka mpya, nashukuru kwa Allah yote, nasema alhamdulillah rabbil alamin. Sina la kuongea zaidi ya hilo. Hiyo kauli naweza kawa na ukweli au sio na kweli. Sema mimi wakati nilipokuwa naumwa nilikuwa nimekata kauli kabisa. Mimi na imani kama angekuwa mama basi angetamka ndio alikuwepo. Mimi nikata kauli kabisa. Mimi mwenyewe kwanza sijajijua mpaka nakuwa natembea sasa hivi. Walijibishana na bibi yao. Mimi nilikuwa sina kauli ya kuongea kabisa. Nilikuwa mtu kama naoteshwa au nakuwa nimeumwa sana. Mpaka kuta ya Mwenyezi Mungu hivi na maki tunamwachia Mwenyezi Mungu. Mimi na imani Mwenyezi Mungu kuna vitu vingi anataka nionyeshe. Tusiongee mengi. Nazungumza sana utajiri wao siuingilii, na nafsi yao na uwezo wao, na yeye alivitamka kama kusema mimi ni babake wa kunilea, anaweza kunisaidia, alishindwa mwanzo, basi mimi nikasema asinisaidie chochote. Mimi na watoto wangu nao waialo jitokeze, na nitakuwa nao mpaka nitapokufa. Na imani naomba asinisaidie chochote. Akiamua kutumia jina atumie, akijua mimi babake ajue, asipojua mimi babake ajue. Sina hakika kati labda njaa ilikuwa inawashika Katulu hawana kitu, ndio labda alikuwa anakuja kwangu mimi na anaenda Manzese kwa Nyangi mwenye kuuza mchele, anapata hela labda anachanganya apate kimaisha. Lakini mimi nilikuwa nime control na maisha, nime wadhibiti, nilikuwa kama baba. Kama alitamka hivyo na kichwa chake kimefanya kazi, na mimi amesema kwamba kwenye ukoo wake kaona upande wa Nyangi nikafanana naye, basi okay, no problem, namwachia na maisha yake. Sihitaji msaada wa aina yake yote. Nimeshapata mtoto wangu, abaki na maisha yake. Na imani tu kama kutakuwa kuna uwezo basi akifanya mali zake azikuwe nazo, kama kuna uwezo. Kama kutakuwa hamna uwezo, kama ataingia kaburini na nguo nyeupe, basi mimi nimemwachia Mungu. La ilaha illa Allah Muhammad rasul. Sina lingine la kuongea zaidi hilo. Kisha Nasibu kama Nasibu, mimi nimchukulia ni mwanangu, mtoto wangu kiudamu, lakini kapata amesahau ilitokea. Kwa hiyo naye paka anakumbuka sasa hivi kama kumbe kulikuwa na babake. Mimi na imani Nasibu tangu mwanzo alikuwa anajua mimi ndio babake, na mimi nilijua mtoto wangu. Kani yeye mwenyewe kaongea kama alivyoongea, mimi nashukuru, sina la kuzungumza, ila kuna watu binafsi imewagusa, watu pembeni, wajomba zao, ndugu zao, marafiki, kwanza wakasimulia kiundani, ila mimi tu namshukuru tu Mwenyezi Mungu, naye nampa kwamba imani aendelee kufanya kazi, asifilisike, aendelee na kusapota familia yake ya Nyange akiwa na mamake, wapate ya kupata ili wakumbuke kuna siku ya mwisho. Hamna chanzo kikosa mwisho.